Na chanzo kinachotokea ibadani Mungu asishuke ni wanawake kuvaa mavazi si ya kujistiri, sio suruali tu, yani maana yake mavazi ya kujibanabana. Waimbaji wa nyimbo za Injili wanashona sketi, lakini sketi zao zinabana. Wanashona magauni ya sare ya kao ya kwaya, lakini yanabana. Nataka nikwambie, Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Kuvaa suruali kwa mwanamke aliyeokoka ni kujiingiza katika mfumo wa kikahaba. Ni kusema ya kwamba wewe uko njia mbili, upande mwingine unasoma duniani, upande mwingine unasoma kwa Mungu. Lazima ujaribu kujitofautisha. Nimeona sasa hivi kumekuwa na wokovu wa kisasa. Eti wanasema kwa sababu mimi ni dunia ya leo tunaendana na ukisasa. Mama mchungaji, unakuta mtu, nilikuwa namfuatilia mtu mmoja anahubiri hapo kwenye mitandao, ninampenda kweli kweli, anafundisha. Nampenda kwa mafundisho yake. Nimekuja kuona mke wake wanatembea kwa pamoja, mavazi anayovaa mke wake, amevaa kisuruali kinambana, halafu anamtambulisha madhabahuni amevaa suruali. Wewe mke wa mchungaji na wewe baba mchungaji, unamwambiaje mke wako avae suruali? Je, hili andiko hulioni linavyozungumza kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke? Hujaliona hili andiko linalomkataza mke wako kwamba asivae mavazi yanampasayo mwanaume, asivae suruali kwa lugha nyingine? Halafu unasema wewe ni baba mchungaji. Watu sasa hivi wanafundisha mafundisho mazuri, lakini hawayaishi. Hili andiko lipo kwa ajili ya mwanamke wako asivae mavazi yanayofanya muonekano wa kidunia. Mwanamke akivaa mavazi lazima maumbile yake yaweze kuonekana. Ukivaa suruali ile maumbile yako yanaonekana, yanavuruga watu. Wanawake kwa sababu maumbile yao ni makubwa, yanasababisha watu wanaingia kwenye anguko. Kabla hajaanguka kwenye anguko la kutenda, ameshaanguka kwenye anguko la kuwaza. Waimbaji wa nyimbo za Injili wanajifanya unakuta kwenye kwaya anavaa mavazi labda mazuri, lakini akitoka kwenye kwaya ibada imeisha, anaenda kuweka mavazi hayo magauni, anaenda kuchukua suruali. Ukimkuta mtaani unajiuliza kwamba haka ni Kaba Ahmed ama ni kamara ya fulani kanapita, ama ni kakahaba fulani kanapita. Alafu kanasema nimeokoka, nampenda Yesu, ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu. Ukikaangalia midomo ni miekundu, ukikaangalia nywele ninakwambia rasta mpaka mgongoni, kanasema nampenda Yesu, Yesu moyoni. Ukiangalia makucha yake, makucha yako hivi, makucha kama kajini, alafu kanasema kameokoka na kanaimba tunakuabudu. Wewe unamwabudu nani? Kuanzia muonekano wako unatuvalia vimini, unavaa suruali, unavaa makucha. Nataka nikwambie mavazi yampasayo mwanamke, yampasayo mwanaume asivae mwanamke. Biblia inazungumza. Wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili, nashangaa waimbaji wa nyimbo za Injili. Hivi wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili, hii Biblia unaisomaje? Na watu wanakuona kule nje wanakutofautisha vipi? Kwa sababu wanaovaa kule ni watu wa duniani. Waachie suruali, wewe umeokoka, alafu ndo kielelezo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, umefungasha na maumbile yako, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, umevaa suruali. Na siku hizi makanisa ya kileo ya hovyo kabisa, na wachungaji wanasema tunaendana na dunia. Mchungaji ametoa mafundisho kanisani kwake kwamba Mungu haangalii mavazi. Nani amekwambia Mungu haangalii mavazi? Unashangaa kabisa kwamba kwaya, wafanyakazi wa kanisani wanakwaya wamevaa suti za vitambaa, lakini ni suti zenye ni za suruali. Ni koti lakini na suruali ya kitambaa mwanamke amevaa. Sasa vile vitambaa, kuna wengine wenye maumbile makubwa. Sasa unashangaa pale anaimba Yesu anaweza, akigeuka namna hii tayari hapa anamwaga razi. Wachungaji wanatazama pembeni, wanatazama, wanatazama, wanatazama. Na ndio maana nakwambia sasa hivi dhambi ya uzinzi ndani ya kanisa ni nyingi sana, ni kubwa, kwa sababu ya nguvu ya shetani ambapo imetawala juu ya mafundisho haya. Yameondolewa, hayazungumzwi. Watu wanaogopa kuzungumza haya mafundisho kwa sababu wanaogopa kukimbiwa na washirika wao. Ewe mchungaji, lazima usimamie injili ya Kristo ya kweli. Sikiliza nikwambie kitu kingine.
Sasa hivi unakuta kumekuwepo na makanisa huru, unakuta kanisa linaitwa kanisa huru. Nani amekwambia kwa Mungu kuna uhuru uliovuka mipaka? Kanisa huru maana yake wewe uende na suruali, hamna shida, Mungu anaangalia rohoni. Nani amekwambia kwa Mungu hakuna mipaka? Hakuna nchi inayoongozwa pasipokuwa na principle, kuwa na utaratibu, kuwa na mipaka. Kila nchi ina katiba na sheria zake. Hata serikali ya mbinguni ina utaratibu wake. Namna ya kumwabudu Mungu wa mbinguni kuna utaratibu wake. Enyi wanawake wa kirokole, lazima kubadilika. Sasa hivi makanisa haya, kuna makanisa huru, unaruhusiwa kuingia na suruali. Kuna makanisa huru, wachungaji wanasema kanisa huru, unaingia chochote, uingie na kimini hamna shida, uingie na suruali hamna chochote, hamna shida, uingie na pensi bukta. Mwanamke anaenda kwenye mazoezi ya kwaya, mchungaji anashuka kwenye gari na bukta, ni mama mchungaji huyo. Na nataka nikwambie midomo yake miekundu, ukiangalia lasa ni ndefu mpaka mgongoni, alafu ukiangalia ngozi yake amejichubua, halafu ukiangalia ana viatu mpaka mchuchumilio, halafu ukiangalia amejazia, ana maumbile, halafu anapita anasema Yesu ni moyoni. Masuala ya mwili, masuala ya nguo hayahusiani na Mungu. Mungu anaangalia rohoni. Sikiliza, imani bila matendo imekufa.